Asante sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Bienvetv, Bienvetv Online. Tumekuja na update mbalimbali. Wengi kabisa hawajapenda kutembelea katika mitandao ya kijamii kwenye mtandao wa Instagram, ambapo kuna yale yanayoendelea kwa chini chini, japokuwa haijapelekwa sana ki online, lakini Bienvetv tumeweza kupitia akaunti ya msanii wa Tanzania kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu ambaye kwa jina maarufu anaitwa Follow Bugatti Kapulu Matete. Ameweza kurusha kitu fulani kwenye mtandao wake wa Instagram, ambapo ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 6, katika zile on trend ambazo ameweza kutupa hapa, tutakwenda kusikia ambapo kuna kauli ambapo imeonyeshwa hapo na sentence ya caption yake inasema kwamba nakubali kaka, tuko pamoja sana, call me Kiboko CEO from Bana Mboka Kapulu Matete. Tusikilize kile ambacho amekwenda kukizungumza.
Eyo.
Bosi ni meneja, unaona? Yaani kuna tofauti mkubwa sana.
Kwa hiyo wewe ni bosi wa aina gani?
Acha nikwambie sasa utofauti wa manager na boss.
Wa pesa wa nini?
Bosi ni mwekezaji wa pesa na manager ni mtu ambaye anatoa.
Kwa hiyo wewe unatoa unampatia kuwekeje akutilie
Na yaani mimi natoa pesa kumpa Follow. Ye ni bosi, anapata pesa kupitia nani?
wasanii.
Kupitia huyo kama ndo Nyago, kama ndo nani, ajui kitu, ajulikani.
Ya watangazaji wa habari hapa tumekutana na wameneja wakali hawamtambui Beberu, sijui kama Folo Kapulu Matete, nani Nyagomeni.
Wa ovyo. Acheni mtoto afanye kazi.
Neno moja kwa huyo sijui huyo underground anaitwa Nyagomeni ache nini?
Aache mziki, amwachie Follow.
Nyagomeni ache nini?
Follow fanya kazi. Nyago acha mziki.
Ya naongeaje hapa boss kama boss management wa Folo Kapulu Matete amesema amjui Beberu, sijui Nyagomeni nani huyo anaitwa sijui Tanzania nini, hawamfahamu.
Mwache Follow afanye kazi.
Na kwa sasa anayeshika nani
Bosi ni meneja, unaona?
Imeonekana ukiangalia mazungumzo ambayo yameweza kuongeleka na hao managers wa Follow Bugatti Kapulu Matete, wameweza kutupa konki fulani kwa Beberu Nyagome, na hiyo imeleta ukakasi fulani. Na hivi ni Bienvetv, tunaendelea kuangalia kipi ambacho kinaendelea kwa hasa. Nini maoni yako, nini comment yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea? Maana imeonekana kwamba hadi kufikia kwa Follow kuweza kuitupisha kwenye mtandao wake wa Instagram, ambapo imeonekana amekubaliana na kile ambacho wameweza kusema ya kwamba bwana msanii Nyagome Beberu aweze kuweka viatu chini, aachie Follow apige mziki. Hii ni maoni yako kuhusiana na hili ambalo linaendelea kwenye On Trend. Hii ni Bienvetv tukiwa hapa tukiwahabarisha kila wakati. Asante.
Eyo.
Bosi ni meneja, unaona? Yaani kuna tofauti mkubwa sana.
Kwa hiyo wewe ni bosi wa aina gani?
Acha nikwambie sasa utofauti wa manager na boss.
Wa pesa wa nini?
Bosi ni mwekezaji wa pesa na manager ni mtu ambaye anatoa.
Kwa hiyo wewe unatoa unampatia kuwekeje akutilie
Na yaani mimi natoa pesa kumpa Follow. Ye ni bosi, anapata pesa kupitia nani?
wasanii.
Kupitia huyo kama ndo Nyago, kama ndo nani, ajui kitu, ajulikani.
Ya watangazaji wa habari hapa tumekutana na wameneja wakali hawamtambui Beberu, sijui kama Folo Kapulu Matete, nani Nyagomeni.
Wa ovyo. Acheni mtoto afanye kazi.
Neno moja kwa huyo sijui huyo underground anaitwa Nyagomeni ache nini?
Aache mziki, amwachie Follow.
Nyagomeni ache nini?
Follow fanya kazi. Nyago acha mziki.
Ya naongeaje hapa boss kama boss management wa Folo Kapulu Matete amesema amjui Beberu, sijui Nyagomeni nani huyo anaitwa sijui Tanzania nini, hawamfahamu.
Mwache Follow afanye kazi.
Na kwa sasa anayeshika nani
Bosi ni meneja, unaona?